Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania TFC limetengua agizo la kuzivunja bodi za vyama vya msingi vya ushirika AMCOS 335 mkoani Simiyu ambalo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila kwa vile halikuzingatia taratibu za ushirika. Mwenyekiti wa TFC Taifa Gishuli Charles amesema agizo hilo ni batili na ametangaza rasmi viongozi wote wa bodi waendelee kutekeleza majukumu yao kama kawaida. Tamko la mwenyekiti Gishuli limetolewa baada ya kuwasikiliza viongozi mbalimbali wa AMCOS kwenye kikao cha dharura ambacho kimefanyika makao makuu ya chama kikuu cha ushirika mkoani Simiyu, ambapo anaeleza.
Kwa sababu sisi ushirika una taratibu zetu za kiushirika, na taratibu hizi tunaziiga kutoka kwenye shirikisho letu la kidunia. Na huko nyuma tuliwahi hata kufutwa kwenye shirikisho hilo, kwa maana kwamba tunaonekana wakati mwingine tunaendesha ushirika pasipo kufata kanuni za ushirika. Sasa hilo ndio lilinishtua sana. Ni kweli bodi huwa zinavunjwa zinapokuwa zimeshindwa kutimiza majukumu yake, bodi za ngazi yoyote ile. Lakini uvunjaji wa bodi hizo unafanywa na chombo chenye dhamana kisheria. Mrajisi ndio mwenye dhamana hiyo, kusajili na kufuta hata chama chenyewe, sio bodi tu. Ninyi ninawasihi, pamoja na kusikia hayo, bodi zenu hazijavunjwa, endeleeni kufanya kazi zenu za kibodi kwenye AMCOS zenu mpaka hapo mtakapokuwa mmepata taarifa kamili. Hata huyo mkuu wa mkoa atakapokuwa ameona kwamba hili kweli, hata yeye hatapenda kuona wananchi wake wanaibiwa, si ndio hivyo? Hata sisi hatupendi. Atashughulika na ninyi kiutaratibu wa ushirika. Hiyo ninyi endeleeni tu na kazi kama nilivyoshangaa, maana ukisoma mle ninaona kwamba hivi vyama vimeshirikiana na maafisa ushirika na wenyewe wamesimamishwa. Bahati nzuri wao wamesimamishwa tu, wao wameajiriwa na halmashauri, lakini bahati nzuri wao halmashauri zao hazikuvunjwa. Nafikiri na nguvu ya mkuu wa mkoa ndio kubwa zaidi kule, kwa sababu ndio mkuu wa serikali katika mkoa. Yeye ilikuwa kwanza avunje kwanza halmashauri hizo za hao wezi. Na kweli ana haki ya kuwasimamia, ya kuwaelekeza kila anachoona kwamba ili kusudi, na serikali iko pale kutengeneza mazingira mazuri ili ushirika ufanye kazi iliyokusudia. Ni kazi ya serikali kutengeneza mazingira mazuri.
Kwa upande wao, wawakilishi wa muungano wa vyama vikuu vya ushirika vinavyojishughulisha na zao la pamba nchini TANCOP, Kuiolesha Nkilijiwa na Deogratias Didi wametoa wito kwa viongozi wa AMCOS kusimamia kikamilifu shughuli za ushirika.
Washirika ni waombe waendelee kushirikiana kama kawaida, wafuate misingi ya ushirika, na ushirika ni uaminifu na uadilifu. Kuna watu wachache wanaingia kuchafua ushirika, wasioneane aibu. Anayeonekana anaharibu ushirika wamchomoe mara moja, ili asipake matope ni ushirika.
Hawa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninasema ni kwamba wanaonewa. Ninachowaomba tu ni kwamba ndugu zangu, mkaze moyo, haki ni yenu kabisa. Ninachoomba haya yote mpaka imetupelekea sisi kuja kusikia kwamba ni AMCOS 335 kwamba zimevunjwa. Ninaona kwamba tunaonewa. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake.
Baadhi ya viongozi wa bodi za AMCOS wamesema hawakuwa na taarifa zozote kuhusiana na agizo la mkuu wa mkoa wa Simiyu na kwamba hakuna mkulima yeyote anayevidai vyama vyao kama inavyodaiwa na mkuu huyo.
Kwa Cosmas Luchagula ni mjumbe wa bodi Omau Odimaswa. Sisi kama bodi hatuna taarifa. Sikia kwamba bodi zimevunjwa. Katika bodi yangu ya sijapokea barua yoyote kutoka sehemu yoyote au kutoka mkoani sijapokea. Hata madai yanayodai mkuu wa mkoa kwamba wanadai wakulima sio kweli, kwa sababu tulikuwa tunawalipa kama kawaida Mkulima alivyouza kulingana na bei iliyokuwepo elekezi.
Jina langu naitwa Masuke Nindi, mjumbe wa bodi ya AMCOS. Hatuna taarifa rasmi ya kwamba vyama vyetu 335 vimevunjwa. Hatuna taarifa rasmi. Hakuna wakulima wanaotulalamikia au kutudai kuwapunja malipo yao.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chama Kikuu cha Ushirika mkoani Simiyu, Kulwa Samueli, amesema ofisi yao haina taarifa zozote za kuvunjwa kwa bodi za AMCOS mkoani Simiyu.
Mimi naitwa Nikura Samuel Upuna, ni makamu mwenyekiti wa Chama Kikuu cha Ushirika mkoa wa Simiyu. Taarifa hatuna na wala hatujapatiwa nani barua yoyote yenye maelekezo kwamba nani hizi bodi zimevunjwa, isipokuwa tuliyasikia tu kwenye vyombo vya habari. Hata mimi unajua ushirika ni kwamba maoni yangu kwamba ninaomba siendelee, maanake haya mambo yote hayako rasmi. Sisi kama ni Chama Kikuu cha Ushirika tulitambui tamko la mkuu wa mkoa.
Sikiliza hapa sehemu ya mahojiano kati ya viongozi wa bodi za AMCOS na jopo la wajumbe lililoongozana na mwenyekiti wa TFC kusikiliza mgogoro huo.
Hakuna. Lakini vile vile hakuna AMCOS iliyowapunja wakulima. Hakuna. La mwisho, mlizungumzia habari ya TAKUKURU. Je, kuna mtendaji yeyote aliyepelekwa TAKUKURU au bado yuko TAKUKURU mpaka aliyeshikiliwa na vyombo vya usalama? Anashikiliwa mpaka leo? Hakuna. Basi mimi niishie hapo. Nilikuwa nafungua mlango. Nauliza hivi wana ushirika wenzangu. Kwa mujibu wa taratibu za ushirika na sheria za ushirika na masharti ya vyama vyenu au vyama vyetu, ni nani mkaguzi wa vyama vya ushirika?
Naitwa Sai Nduru, mjumbe kutoka AMCOS ya Upandagera. Anayetakiwa kukagua kwa vyama vya ushirika hususan AMCOS ni COASCO pekee tu.
TAKUKURU je?
TAKUKURU hawahusiki na ukaguaji wa vitabu vya vyama vya msingi.
Wanahusika na nini?
Wanahusika na mambo mengine ya kinchi, ya kirushwa.
Nani alikuwa anapandisha bei? Kwa hiyo makampuni ndio yalikuwa yanapandisha bei.
Ndio, kwa kushindana.
Kwa kushindana.
Ndio. Na si kwa kusimamia mtu.
Haikuhusika serikali? Ndio. Wala mtu mwingine yeyote.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.